In Jesus' name we pray.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kwa hivyo nataka uambie Mungu kile ungependa kutendee. Na wewe dada.
Apostle, nataka ururu ya pesa ninunue ploti. Ya pili, nataka wachawi wakubwa wafe juu wale wadogo ndio wanakufa, wakubwa wakufi. Ya tatu, uliombea mamangu alikana kwako aka nini akaambiwa hana kansa, lakini alishasahau kumeza. Sasa alikuwa nakula na mipira, amesahau kumeza na kutafuna. Sasa nataka kansa.
Anagonjeka nini?
Na alienda hospitali, wanaangalia, wanaona hakuna kansa. Na ulimuombea.
But si unaamini Yesu anaweza mponya saizi?
Nataka apone ya kule. Apone ya kule.
Unasema kuna kansa na nini ingine?
Kansa ulimuombea akapona, anaambiwa hana, lakini alikuwa nakula na pipe. Sasa alishasahau kutafuna.
Okay. Okay. Fungua. Mko ngapi?
Sisi tuko kijiji mzima.
Kijiji mzima? Yaani kijiji inaroga hii familia.
Tumeshikana.
Kwa nini?
Wivu tu. Hao walikuwa wameendelea. Oh, wasichana wote wakaolewa, tukasema wote.
Yaani walikuwa na wasichana wote wakaoleka.
Tukasema hata kaa kwa ndoa.
Mkasema watakaa kwa ndoa. Sasa
Tukawarushia magonjwa, kutoelewana, kusumbuka.
mkawarushia magonjwa, kutoelewana.
Wasisaidie mama yake.
Ndio asaidie mama yake.
Mimi ni wao, mkubwa wao.
Umetoka ufalme gani?
Mimi ni anti yao.
Nasema umetoka ufalme gani?
Oh, kusimu sote. Sasa ni wa kusimu.
Nyinyi ni maandi wa kuzimu. Mnaishi kuzimu. Sasa mmefanyaje mama yake?
Tumetaka akufe.
Mnataka akufe
Aondoke juu ya hii shamba.
Juu ya shamba.
Hii shamba.
Shamba ndio shida.
Hii shamba. Aondoke hii shamba. Kwa sababu madugu zangu zote nimemaliza.
Na huyo umemfanya
Imebaki huyu tu mama. Akiondoka nichukue hii shamba, sitaki nusu, nataka yote.
Okay, sasa nataka nusu. Sasa niulize, umefanyia huyu nini?
Nataka yote. Huyu tulishia majini, tukamlishia uchawi, tukamrushia vituko ndio asijielewe.
Mmetoka ufalme gani?
Hata ndoa yake haina amani, na naumwa na miguu kuanzia kiuno.
Hii ni mashetani ya ufalme gani? Hamtaki hamtaki hawakuwe na shamba.
Sisi ni wakusimu tu sote.
Sasa muende mwachilie huyu na familia yao muende kabisa.
Aje sasa.
Kwa mizigo yenu. Aingia kusema 1 2. Enda na kichwa. 1 2 3 chukua. In Jesus name you are free.
Mtu jikubali na grace yako.
Ulikuwa unasikiaje wewe?
Ni huyu kutoka hapa mpaka chini.
Miguu. Unasikiaje sasa?
Niko right. Nimekuwa mwepesi, hata leo nimeshindwa kuduka.
Ulikuwa unasikia wapi na wapi?
Huku, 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 huku nyayo hakuko sawa.
Uko sawa sasa? Sipigieni Yesu Kristo.
Amen.
Nitume, nitume, tume Baba, nitume, tume, nitume. Taenda, nitume.
Mtume Baba, mtume, mtume, mtume.
Chezea Yesu. Enda ufanye biashara. Yesu akutume.
Dunia yote nitume, ikombolewe nitume, nimekubali nitume, ninaenda nitume. Baba, Yesu, nifunguliwe nitume, nipone mimi nitume, nimekubali nitume, Baba, nimekubali naenda. Baba, Yesu, Kata nitume, hata na chama nitume, Japani yote nitume, Baba nimekubali naenda. Baba, Yesu, na Amerika nitume, na Kakamega nitume, hata Dubai nitume, Baba nimekubali naenda. Baba, Yesu, nipate kazi nitume, nipate ndoa nitume, nimekubali nitume, Baba niko hapa naenda. Baba, Yesu, tushangilie tutume, wanalema tutume, adui zetu Wameisha milele. Baba Yesu, nipata pesa nitume, nibarikiwe nitume, hata magari nitume, Baba nipokee, niko hapa. Baba Yesu, hata Nakuru nitume, hata Mombasa nitume, dunia yote nitume, Baba nimekubali naenda. Baba Yesu, na ng'ambo yote nitume, nizunguke mimi nitume, fanya biashara nitume, Baba nimekubali naenda. Baba.
Sema more fire. Patie maji. Nataka fungua, nataka kumkunyusha akunywe hii maji. Kuja kwanza. Sema hao maadui wanataka kutuua
Hao maadui wanataka kutuua kwa sababu ya shamba.
kwa sababu ya shamba. Leo wazikwe.
Leo Wazikwe.
Na wakamata wote na wagonga one touch. Na wamaliza one touch pa tosha. Ndakusema kabisa. Msinyang'anya watu shamba. Ingia kusema 1 2 3 in Jesus name you are free.
Amen.
Wewe ambao unaona shida ya shamba inataka kuua watu. Wewe ambao unasumbuka shida ya shamba. Vita kila mahali. Watu wanakupangia uovu. Leo naondoa hiyo uovu yote. Hao mapepo wanatumia ili kuwatega, kuwamaliza kwa sababu ya shamba. Shamba. Hiyo laana ikawarudie. Hizo vifo zikawarudie. Wakagongwe na mawe ya Daudi kumaliza Goliati na yasungusha mawe na wamaliza wote mara moja. Pa! You are free. You are delivered in Jesus name. Amen. Sasa kuja dada. Fungua mdomo na kupatia uhai. Hii inaitwa Ororo water. Usigonjeke tena. Ndio. Sasa. Maji ingie kwa miguu.
Yes.
Kila mahali.
Yes.
Kwa tumbo kila mahali.
Yes.
Ufunguliwe na moto wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Amen.
In Jesus name. You are free. Amen.
Niondolee roho ya mateni na kuna adui wa shamba unipelekee Ruwere.
Okay, kuja hapa hivi. Uko na shida ya shamba na maadui Madeni.
na mateni. Yeah.
Be free. In the name of Christ. Come out. Nataka kusema. Mko wangapi?
Wengi.
Mko wengi? Okay, mmemfanyia nini?
Tulikata na tena.
Eh?
Tena tulikata.
Ati nini?
Usiku.
Usiku? Mlifanyaje usiku?
Tulikuja tukakata fence.
Mlikuja mkakata fence?
Usiku.
Kwa nini mlikata fence usiku?
Tunataka wame.
Mmetoka ufalme gani? Sasa mmemfanyia nini?
Tumewasumbua.
Eh?
Tumewasumbua.
Mnamsumbua?
Tunawasumbua.
Mmefanyaje pesa yake?
Hiyo nimefunga.
Mlifunga pesa? Mlifungia wapi pesa?
Hapo mtoni.
Kwa mtoni? Mtoni gani hiyo?
Huko Kisii.
Huko Kisii? Hiyo mtoni inaitwaje?
Yabe.
Eh?
Yabe.
Liabe. Okay. Sasa mlifungiaje kwa mtoni Kisii?
Huyu mtu.
Eh?
Sitaki wafanye maendeleo.
Eh?
Hatutaki wafanye maendeleo.
Hamtaki afanye maendeleo. Okay, na mfanyaje shamba yake?
Shamba. Hii tunataka wame. Tunataka wame.
Mnataka wame? Kwa nini?
Nilikuja usiku. Usiku wakiwa wamelala. Nikakataa.
Okay. Mnarukanga kwa shamba usiku? Usiku.
Tulitoa fence.
Mlitoa fence? Ndio mpate mahali pa kuruka. Ndio mpate mahali pa kuingilia kuruka usiku. Sasa mko wangapi? Simama oda. Mko wangapi?
Kijiji.
Kijiji. Aya. Mnajua kitu inaitwa one touch?
One touch.
Unajua one touch?
Hiyo naisikia.
Unaisikia? Hiyo inakuanga namna gani?
Unajua one touch?
Aiyo.
Niachilie moja.
Achilia.
Niachilie. Niachilie moja. Ndio hiyo. One touch. In Jesus name. Aenda kusimu ndio. Enda one. Enda na kichwa. 1 2 3 chukulum. In Jesus name you are free.
Amen.
Wachawi wa Kisii mpaka wanakata fence ndio waweze kupita kuruka usiku. Kuja ndugu. Sawa. Walifunga pesa ndio akuwe na madeni. Kuja. Tumbo ina shida gani?
Tumbo. Hapa hapa hapa. Hapa.
Kuna nini hapo? Kwa nini usimame? Usimame. Kuna nini chini? Wapi?
Hapa chini.
Moto iko chini. In Jesus name. Nimechoma hiyo kifua mahali unapitianga. Lalisha kwa moto uchomeke iende. Lalisha kwa moto. Chomekeni na muende kusimu. 1 2.
Acha niende. Usiniguse. Hiyo moto. Nachoma. Hata inashinda ile ya kuruka. Tunaruka. Tunaruka. Hey, hey, hey.
Mnaruka usiku. Anaruka, anaruka.
Wachawi wanaruka sasa.
Anaruka. In Jesus name. Nyang'au.
Hiyo ni nyang'au. Umechapa gari ya wenyewe.
Gari eh? Nyang'au. We.
Hiyo tunaenda.
Nyang'au.
Nyang'au. Gari yetu. Nyamira Express.
Nyang'au gari yenyu.
Hey. Tunaenda kwenda.
Ati nini?
Tunaenda kwenda.
Express.
Nyamira, Nyamira.
Nyang'au Express.
Express. Hey.
Nyang'au enda kusimu. Mwende na gari yenyu kusimu Nyang'au. 1 kusimu na msururi tukulu. In Jesus name. Jesus name. Sema ororo.
Ororo.
Tena.
Ororo.
Tena.
Ororo.
Tena.
Ororo.
Tena.
Ororo.
Pokea nguvu mpya in Jesus name. In Jesus name. Unasikiaje sasa?
Niko sawa. Niko sawa.
Uko sawa? Wacha nikuulize. Unajua ulikuwa unaongea hapa. Sasa niulize kwenye kuna mtu amekata fence?
Last week.
Last week.
Thursday.
Ni wachawi wakata fence ndio wapate mahali pa kurukia usiku. Sawa. But wameshindwa. So endelea kuvunja madhabahu na kudedicate. Pesa yako imefunguliwa.
Amen.
Leta mikono. Nikupatie pesa. Leta Barikiwa. In Jesus name. Ambie Yesu asante, uko free.
Asante Yesu kwa kunifungua. Takutumikia na familia Uko mwepesi.
Sasa unasikiaje mwili? Na tumbo ilikuwaje?
Hapa nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikiaje hapo?
Uchungu.
Na saa hizi?
Kwa sawa.
Kuja. Wacha nishike hapo tena. Utasikia uchungu tena. In Jesus name you are free. Aya. Sasa imepona. Sasa imepona. Shika hapo usikie. Nasikiaje?
Kwa sawa.
Kwa sawa. Nibebe mgongoni.
Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto ulao. Mungu wetu ni moto, Baba Yesu anafungua ni moto, anajibu maombi. Na Baba ni moto, ni Baba Yesu abariki Yesu, abariki Yesu, abariki Yesu. Anatenda Yesu, anatenda Yesu, anatenda. Ainua Yesu, ainua Yesu, ainua. Anajibu Baba, anajibu Yesu maombi yetu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Vigelegele kwake, vigelegele kwake, vigelegele.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
Turn to the next one.
Naomba niponye magonjwa 6 ndani yangu.
Yes. Eh?
Nipone magonjwa 6.
Mgonjwa sita.
Yeah.
Ya kwanza.
Pimples kwa uso na kwa kichwa haziishi.
Eh. Eh.
Ugonjwa wa moyo for 20 years.
Eh?
Ugonjwa wa moyo for 20 years.
Eh. For how many years?
20 years.
20.
20, yeah.
Mgonjwa wa moyo. Eh. Eh.
Uniponye leo na kitu na nidunga hapa kwa moyo.
Eh.
Ipone.
Eh.
Tumbo kufura gas na nataka unichomolee nini?
Eh.
Mbegu ya kiume imeingia hapa.
Eh?
Uichomoe.
Nini hiyo?
Mbegu ya kiume imeingia hapa, sijui iliingia aje.
Okay. Okay.
Ichomolee. Na sister yangu amekuwa bubu kutoka January, aanze kuongea.
Eh. Ame?
Amekuwa bubu kutoka January, aanze kuongea.
Eh. Okay.
Yeah.
Sasa, Father, I decree double deliverance. Niangalie. Niangalie. Eh?
Mimi ndio nimemfanya hii kazi yote.
Wewe ndio umefanya hiyo kazi yote.
Mimi naitwa Virginia.
Okay, umetoka ufalme gani?
Si ni kuzimu.
Kuzimu.
Unataka apone? Alikuja hapa akaombewa sister yake December.
Eh. Eh.
Na mamu, sijui mamu ni nani. Ati sister yake imefungana miaka 3 macho.
Eh. Eh. Eh.
Ikafunguka hiyo siku.
Ati nini?
Macho yake ikifungana miaka 3.
Miaka 3 kama imefungana, kama ni kipofu.
Akaombewa. Mamu kwanza ni nani? Alimfungua hiyo siku hapa. Sister yake saizi anaona anaenda shamba.
Eh. Eh!
Wewe nitakumaliza.
Nani huyo dada yake? Alifunga macho mpaka wa leo.
Alifunguka December.
Disemba.
Aliombewa na mama. Sijui mama ni nani?
Eh.
Mama anashinda huyu.
Piga Yesu makofi makofi.
Amen.
Anashindaka kusema mama, akimwona mama alifungua.
Eh. Anasemanga mama. Eh.
Alikuwa akunywi maji miaka 3
Eh. Miaka 3 kama oni.
na akunywi maji, saizi anakunywa maji, saizi anakunywa maji. Lakini mimi nilikamata hapa. Au
Ngoja kidogo. Dada yake pia alikuwa kunywa maji. Sasa anakunywa.
Si anakunywa.
Eh.
Lakini sauti haongeangi.
Eh.
Ni bubu. Huyu alitoa sadaka hapa aanze kuomba.
So eh.
Lakini nikafunga haongeangi.
Eh.
Na huyu nikamfunga hata sehemu asiri.
Eh.
Hata moyo. Nilikuwa hata Tuesday alikuwa akufe huyu.
Sasa huyu sasa ulifungaje inaitwaje hiyo mawe?
Nilikuwa nangoa uhai. We.
Ulifungaje mawe ya sehemu ya siri?
Nilifunga. Unajua kwa nini?
Eh?
Unajua kwa nini nilifunga?
Eh?
Unajua kwa nini?
Eh. Eh.
Juu huyu ni nabii, ataponya watu, asipate kazi, ahangaike na akufe, lakini kwa atakaipanda akufe na hakukufa.
Eh. Yaani ulifanyaje hiyo mbegu?
Nilichukua shuari ya ndani.
Eh?
Shuari yake ya ndani akiwa mdogo.
Ulichukua sura yake ya ndani akiwa mdogo.
Akiwa mdogo.
Okay.
Nikapeleka kwa mchawi. Hakuna mahali sijaenda hata Tanzania.
Eh.
Hakuna mahali sijaenda. Mimi naruka hata nimeoa watu 10. Wewe ni nani?
Umeoa watu 10.
Hata wewe itakuua leo. Ukimfungua, fungua brother yake na mama yake, lakini huyu achana na yeye, sitaki afunguliwe.
Eh. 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 Okay. Sasa
Sitaki afunguliwe. Je, atapata kazi, ikichomoka atapata kazi.
eh.
Coca-Cola. Ataenda ng'ambo.
Ati unaitwa nani?
Hata in December atanunua gari na sitaki anunue. Aluza gari yake na sitaki anunue gari.
Ngoja kidogo. Fungua macho. Fungua macho.
Ngoja.
Eh, fungua macho.
Ngojea.
Aya, fungua macho. Eh.
Uko wapi?
So fungue macho. Fungua macho ndio uone unapiga nini. Fungua macho urushe.
Ngoja.
Eh.
We.
Fungua macho urushe. Eh. Eh.
Wewe usifungue huyu.
Eh, aya.
Nitakuua.
So urushe ngumi sasa.
Uko wapi?
Eh? Fungua macho uone unarusha wapi.
We.
Eh?
Ngoja. We.
Eh?
We, hapo ngojea.
Eh? Eh? Eh?
We.
Eh? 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 So urushe ngumi.
We.
Eh?
Kwani ako wapi? Hebu ngojea. Hapa. Nilisema asipatane na wewe, kwani wewe ni nani kwanza? Hau. Hau.
Sifungue macho uone ni nani.
Nakufa leo.
Ati nini?
Ngoja.
Ngoja, nini hiyo sasa unafanya?
Ngoja. Sasa we, hata vitu zangu sijui ziko wapi.
Unafanya nini? Unatafuta vitu yako.
Ngoja.
Unatafuta nini? Unatafuta nini?
We, nime ngoja. We, akiangai. Naeka, ninaeka na aku. Ndanoa. Sitaki. We, hapana. Hai, hapana. Hapana. We, hapana. Wewe, hapana. Wewe uchezangi. Hapana.
Ati nini?
Wewe uchezangi.
Mimi sichezangi.
Mgongo, nasikia mgongo.
Sasa so umesema utanua. Sasa unalia mgongo na hujanurusha.
Niachilie.
Surushe ngumi kwanza. Hujarusha hata ngumi moja.
Hapana. We, hapana. Wewe, hapana. Naenda kama risasi.
Piga saluti. Pigia yeye saluti.
Komando, komando, Yesu ndiye komando.
Piga magoti. Mara moja.
We.
Tani huku.
Wacha enda ng'ambo. Wacha nunue ngari. Wacha ubiri. Hicho moke. Na ubiri. Nimeachilia maisha yake apate kazi ya Kokola apate.
Komando, komando. Yesu ndiye komando. Ah, yeah. Yesu ndiye komando.
Komando, komando, Yesu ndiye komando. Komando, komando, Yesu ndiye komando. Komando, komando wa Manyuru ndiye komando. Anaweza, anamaliza wachawi wote, waganga wote wanaisha. Tumuinue, tumupe sifa, tumuheshimu. Komando, komando, Yesu ndiye komando.
Anapiga saluti na anafungua. Anapiga saluti na anafungua. Anapiga saluti na anafungua. Anapiga saluti na anafungua. Sema more fire.
Eh.
JTA.
Eh.
Church construction.
Mofa. Anafungua pahali yake.
We.
Nilifunga njia. Wacha ichomoke, nilifunga njia. We, haki ya Ngai.
Ati?
Wewe mkali. Wewe mkali. Mimi nimekubali. Wacha hata wazungu. Unajua simu yake tuliharibu. Hapa alikuwa apata wazungu wamtumie pesa. Haki atatumiwa pesa. Nimeachilia wazungu. Aenda Canada. Nimefungua. Anunue gari. Na mimi nimeachana na yeye. Asista yake anaongea. Brother yake mangari zake zitarudi. We. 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 Ndio mua.
We, umefungua hiyo mbegu.
Unanunua. Nianzie wapi? Hapa.
Kwa mbegu.
Wacha nimalize na hapo.
Wapi?
Hapo ni hapo baadaye.
Unaanzia kwa roho kwanza. Anza kwa roho.
Acha nianze na hapa. Wacha nianze na hapa. Sasa hapa. Hapa ni leo ama kesho? Hapa. Leo. Ngoja hapo. Hapa nione hapa ni kila kitu. We, hapa ni nyota yake. Hapa ni nyota. Sitaki. We. Ni hivyo. Sasa na ndoa na pesa. Kazi ya Coca-Cola anaitiwa na kazi yake Coca-Cola anaenda.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Oh, we, umemaliza? Umemaliza? Yaani miaka 20 akiwa na ugonjwa wa moyo. Si Mungu tu ndiye amlinda huyu mtu. Mfungua mgongo kila kitu. Toa kila kitu. Fungua kabisa. One touch in Jesus name.
One touch. Finish. Kwisha.
Kwisha kabisa.
Kwisha.
Ndio one touch.
Touch.
Ah, mwende kusimu sasa. Enda kusimu. Ndio. Ndio kisha beba mizigo yenu yote. 1 2. Kusimu shukuru. In Jesus name. You are free.
Amen.
Kuja. Kuja. Ah, jiangalie sasa, angalia mwili yote. Angalia kila mahali. Umesema mgonjeka roho 20 years. Okay? Tumbo wapi ingine, angalia kila mahali. Unajua sisi hapa hatubahatishangi. Hatubahatishi. Yesu wetu sio kubahatisha.
Ai, imetulia.
Akisema yes, nobody can say no.
Yes.
Imetulia.
Angalia kila mahali.
Niko sawa.
Iko sawa?
Niko sawa.
Baba anatupenda, ametuponya Baba, amekuita akubebe milele Baba. Baba amekuita akufungue leo, vifungo zote na ziishe milele Baba. Baba ushangilie, anaponya Baba, yeye ameshuka akajibu maombi Baba. Baba ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Baba ananipenda, ninaye Baba, ninaye Baba anatuponya Yesu Kristo, Yesu Kristo anainua akuinua, ninaye Baba, ninaye Baba anajibu maombi yetu, ninaye Baba, ninaye Baba anatawala na kutawale, ninaye Baba, ninaye Baba mshangilie, anajibu maombi yetu, ninaye Baba anatenda, ninaye Yesu, ninaye Baba Yesu.
Amen. Oh.
Sema more fire.
More fire.
JTM.
More fire.
Ah, ndugu simama. Sawa, unasikiaje sasa? Pumua. So una ugonjwa wa moyo.
Niko sawa moyo Apostle. Namshukuru Mungu manake nimepona. Hai, niko sawa. We, niko sawa Apostle.
Sasa kuna hiyo mguu utaenda sasa upake mafuta kuja. Kwani unasikia uchungu wapi?
Sasa nasikia operation hapa chini.
Sasa ndinarudi sasa.
Amen.
Ende upake mafuta na utakuwa unakunywa maji na unapaka mafuta.
Amen. Amen.
Sasa wacha nirudishe.
Yes.
Uchungu ishe. Naondoa uchungu irudi sawa. Sasa piga Yesu makofi mazuri. JTM. Sasa ndio upake mafuta, nimekupatia urejesho in Jesus name. In Jesus name. Go free. So ulisema uko na magonjwa ya moyo 20 years.
20 years. Na kitu liko nanidunga hapo kutoka 20.
Saizi nadunga.
Hapana, imefanya hata nasikia niko mwepesi.
Okay. Sasa uko sawa.
Amen.
Haya, nini ingine?
Tumbo na sister yangu alikuwa amefungana, amekuwa bubu kutoka January. Sasa ako sawa na pimbo zingine.
Sita yako ako bubu.
Haya, alikuwa bubu ya.
Na saizi
Bado ako bubu.
bubu toka. Bubu. Bubu toka. Toka. Nimekamata spirit ya dada yake.
Nimeleta hapa. Mtu anakuwa na sehemu mbili, ya kiroho na mwili ya kibinadamu na mwili ya kiroho. Sasa the spirit controls the physical. Sasa ninapomfanyia deliverance hapo huyu kijana, nimechukua spirit ya dada yake, sasa nafungua dada yake kupitia kwake. Yaani tunakamata katika ulimwengu wa kiroho, tunaleta hapa, tunafungua kupitia kwa mtu. Mtu aseme amen.
Amen.
Vile pepo tu ya mchawi inakaa ndani ya huyu, na tunaua huyu mchawi kupitia ndani ya huyu. Pia tunakamata mtu ambaye anahitaji deliverance, tunakamatia ndani ya mtu na tunamfungua na anakuwa free. Mtu aseme amen. Hiyo ni spiritual technology ya kisasa. Mtu aseme amen.
Amen.
Toka kabisa. Bubu toka. Toka bubu. Achilia ulimi. Aongee vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Aenda kusema 1 2 3 in Jesus name. So kuna pepo linajiita Virginia, ndio limefunga familia, lakini Yesu ameng'oa, imeenda kusini.
Amen.
Okay?
Amen.
Sasa dada yako alikuja hapa, alikuwa kipofu.
Mimi nilimtolea sadaka December tarehe 1.
Ulimtolea sadaka.
Nikaombewa na Apostle Prophetess Mom.
Prophet Simama. Alafu
Hiyo siku akaniambia nipige simu atakuwa amefungua macho. Sasa mimi sikupiga hiyo simu, nilipigiwa hiyo Monday jioni nikaambiwa kutoka Sunday macho imefunguka.
Ninayo Yesu, ninayo Yesu. Twende.
Ninaye Baba msaidizi, ninaye Baba, ninaye Baba ni kimbilio wakati wa shida, ninaye Baba, ninaye Baba anatenda, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba anatenda, akutendea, ninaye Baba, ninaye Baba anajibu maombi yetu, ninaye Baba, ninaye Baba anainua, akuinua, ninaye Baba, ninaye Baba anajibu maombi yetu, ninaye Baba, ninaye Baba ni kimbilio wakati wa shida, ninaye Baba, ninaye Baba tumurukie, anainua, ninaye Baba, ninaye Baba vigelegele, anatenda, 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 anajibu maombi yetu, ninaye Baba, ninaye Baba ni wa Manyuru, yuko hapa, anaponya, anatenda, yeye ni fire, anachoma laana zote, ninaye Baba, ninaye Roho msaidizi, anatenda, anatenda, ninaye Baba, ninaye Yesu.
Amen. Oh.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
So hii ni 20 years miracle.
Miracle.
20 years.
Miracle.
Unaona hiyo? Kweli leo Mungu, kama kuna siku Mungu ametenda kazi ni leo. JTM.
More fire.
Sasa ndugu uko free. Nataka ufanye hivi. Naomba nikufungua. Tafuta sadaka ufanye dedication ya hii deliverance.
Amen.
Okay?
Amen.
Fanya dedication ya hii deliverance. Unajua kwa nini naambia watu hivyo? Watu wengi wanafunguliwa na kuna spirit of revenge inakuja kuwataka. Kwa sababu deliverance imekuwa kubwa, but sadaka ambayo umetoa mwenyewe kwa Mungu ni kidogo. Sasa bado unahitaji udedicate ndio Mungu atakutetea. Sema amen.
Amen.
When the Son sets you free, be free indeed.
Indeed.
Ndio maana Yesu alisema sasa umefunguliwa. Okay? But kabla hujatoa ushuhuda, kimbia kwa madhabahu. Toa sadaka kuambatana na sheria ya Musa. Na huyo ni Yesu. Anafungua mura anamwambia hivyo. Na sasa apostle atasema nini? Akaenda kinyume na hiyo kweli itafanyika? Mtu aseme amen.
Amen.
So tunafuata Biblia vikamilifu. Luke chapter 5 verse 14. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kila mmoja ametazama hii kipindi. Mungu, nawabariki watu wako. Tumeanza nao na tunamaliza hii deliverance nao.
Yes.
Mungu, kuna wale ambao ni wagonjwa, wengine hawana biashara, hawana kazi, milango zimefungana.
Yes.
Mungu anafungua mbingu zao, nafungua baraka zao.
Yes. Yes.
Wale wako ng'ambo wanatafuta visa, wanatafuta passport, wanatafuta residential permit, wanatafuta permanent residential permit. Mungu nawabariki wote, nawafungulia milango za baraka, nawatumia malaika, nawatumia destiny helper, nafungua baraka zao zote.
Amen.
Wale wote wanatazama hii kipindi, Mungu nawainua na kuwabariki. In Jesus name we pray.
Amen.
Keep watching Aviation TV. Keep watching Aviation TV.
TV.
And God will bless you.